Mkuu, usilale njaa leo. Trader, kama una hela naomba unisikilize. Angalia hii setup ni kali sana. Pair ni BIRD USDT. BIRD imesha pump zaidi ya asilimia 23 kutoka chini ilikuwa ambako ilikuwa karibu na dola 0.20 mpaka ambayo ndio ilikuwa support zone, mpaka sasa iko kwenye dola karibu dola 0.287, na hii move imeonyesha kwamba ni strong bullish impulse ambayo imefanyika baada ya market kufanya deep correction. Ehe. Na kwa sasa price iko chini ya major resistance ya dola 0.30. Hapo ndio market inafanya decision na hilo ndio eneo la kufanya maamuzi ya market. Haya, bullish setup hii hapa. Entry buy juu ya dola 0.3. Ehe. Na stop loss weka kwenye dola 0.27. Na take profit ya kwanza chukulia kwenye dola 0.330. Take profit ya pili chukulia kwenye dola 0.360. Na kama momentum itaendelea kuwa kubwa, ongeza extended TP, chukulia kwenye dola 0.4. Na hii ni high momentum breakout trade. Kwa hiyo ni nzuri sana kwa wale trader mnaopenda aggressive trading. Wanangu wa kupenda kusell sijawaacha, bearish scenario hii hapa. Kama price itashindwa kuvunja pale kwenye dola 0.3 na ivunje chini, yani ishuke chini mpaka kwenye dola 0.26, tegemea kwamba itafanyika retracement ya kurudi mpaka kwenye dola 0.23 hadi dola 0.21 ambayo ndo demand zone. Kwa hiyo mnapenda kusell, take sell trade kwenye baada ya hii trade kushuka mpaka kwenye dola 0.26. Ehe. Na usi overtrade na usitrade kukimbiza candle. Trade levels, confirmation na uwe na risk management nzuri. Ni follow kila siku kwa ajili ya setup kali za crypto. Asante.